Hello JMTV family, how are you guys? Mmekuwa aje? Aki, nimepotea kwa hii channel but I'm back. Please, if you are new here, like the video, subscribe and turn on the notification bell so that anytime we post, YouTube will notify you. Thank you so, so much for the support. Watu kidogo tu tufike 300 subscribers guys. Tunasonga tu kidogo kidogo. Aki, nataka ukuwe part of the 300, among the 300 subscribers, okay? Yes, ndio pia tuinuane pamoja, tusapotiane pamoja and I'll appreciate. So guys, tunajua that Obinna kuna event on 7th June. Kama hujakata tickets, tafadhali tafadhali, let's support our guy. Tuende tukate tickets and tusimiss, tusikose ama tupate tickets zimeshaisha. Naona? So kama hujafanya hivyo, tafadhali tafadhali do it. And it's a stand-up comedy and entitled My Mistakes, and hizo ni mistakes zenye alifanya. And so akiwa pale kuna interview alikuwa anafanya na Jackie Ogaga, host wa pale Obinna TV Updates, and Jackie akamuuliza, akiambiwa choose between his parents and his kids, ni nani atakubali wakuje kwa event yake? And Obinna alisema that yo, my kids, of course watoto wake watakuwa hivyo, alisema. But for his parents alisema that atajua cause you know the parents are part of the mistakes. Ndio aliwakosea, kuna vitu ambazo pia alihusika zinawahusu, so atajua what will happen. But mi najua kitu ambayo Obinna anapendewa na watu wengi ni vile watoto wake huwapea ile, yani anawafunza vitu zingine. Mtu anaweza sikia hivi and ako like, yo, unaleta watoto sijui kwa show nini na atakuja kusema hizo vitu, but Obinna alisema that already ashaelezea watoto wake, atakuwa anasema some of the things itakuwa clingy, but akasema watoto wake ni watu wanajua everything, na nyinyi pia mnaonanga those kids, huwezi ficha mtoto kitu anajua, kitu anaona, kitu asha, eh? Kuna vitu zingine unaweza sema mtoto ajui, but kuna age mtoto akifika huyo vitu zingine anajua. So for him is okay watoto wakikuja, but already ashawa prepare ni nini wata expect kule, and that's why a lot of people wanapenda this guy. Vile ana raise watoi wake, ni mzazi yako open, anawaambia this and this, si wale wazazi wa kufungia wakisema, oh, watoto wataharibika, sitaki watoto wangu wajue vitu mbaya mbaya mapema. No, talk to them, waelezee hii ni mbaya, ukifanya hivi kutakuwa hivi. Hiyo ya kusema ati oh, mtoto wangu sitaki ajue vitu zingine, na akitoka kule nje kuna watoto wengine wenye wanajua more than you know. Wakishaambiwa na uko pale ukisema, oh, my kids are innocent. Yeah. So tukuwe ready, watoto wa Obinna watakuwa pale, najua itakuwa inabamba sana sana. We can't wait, I can't wait for the day ifike. So guys, tell me what you think down in the comment section. Do you think it's the right decision yenye Obinna alimake kuallow watu wake kukua pale kwa ile show? For me, I think ako sawa cause already asha prepare watu wake na watoto wake ni they know everything. Yes. So let's meet on our next one, guys. Subscribe tufike 3K subscribers, okay? Bye.